Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi mbalimbali akiwemo Profesa Ahmed Mohamed Ame ambaye amekuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini LATRA. Profesa Ame amechukua nafasi ya Mhandisi John Ndunguru. Profesa Ame ni mhandisi Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Vilevile amemteua Bwana Eliudi Beatrice Sanga kuwa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa kampuni ya Airtel Tanzania. Bwana Sanga anachukua nafasi ya Gabriel Malata aliyeteuliwa kuwa jaji mkuu. Bwana Sanga ni mkurugenzi wa zamani wa mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma PSSF. Taarifa iliyotolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya rais inasema Rais Dr. Samia pia amemteua jaji mstaafu Mathew Pauwa Mhina Mwalimu kuwa mwenyekiti na Bwana Mohamed Hamisi Ahmadi kuwa makamu mwenyekiti wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora kwa kipindi cha pili. Aidha, Rais Samia ameteua makamishna wa tume kama ifuatavyo: Bwana Tomasi Paulo Masanja kuwa kamishna wa haki za binadamu na utawala bora, Bi Amina Talib Ali kuwa kamishna wa haki za binadamu na utawala bora, Bwana Khatibu Mwinyi Khatibu kuwa kamishna wa haki za binadamu na utawala bora, Bwana Nyanda Josia Shughuli kuwa kamishna wa haki za binadamu na utawala bora. Hii ni Mandai Online TV.